Mpenzi anayekuonea wivu kila mahali, kila wakati na kila muda ndani ya mahusiano, huyo sio mpenzi wa kweli na hana thamani yoyote kwenye maisha yako. Wivu ni chanzo cha maanguko. Wivu ni chanzo cha kupoteza focus kwenye maisha. Wivu ni chanzo cha kuondoa akili yako na kupachika akili kwamba unaendeshwa na mtu mwingine. Kama wewe ni mpenzi ambaye ana wivu, acha tabia hiyo mara moja, kwa sababu umeshaingia kwenye utumwa wa mapenzi. Kama ulikuwa unaonea wivu mpenzi wako, sio kusema unamvuta kwako, unataka umweke kwako, bali unamkimbiza na unamweka mbali. Unapoonea wivu mtu, ina maana ni sawa unamtangazia kwamba wewe sikuamini tena. Wewe unachokifanya kinatia probability, sina uhakika 100% na wewe. Unapomwonea mtu wivu, ina maana.